Karibu tena mtazamaji wa Missie Popular, Missie Popular here in the house. Leo naomba kwanza nikukaribishe wewe, nikukaribisha wale wote ambao ni wapya kwenye channel yangu. Kama wewe ni mpya, karibu sana. Usisahau kusubscribe, bonyeza kile kitufe chekundu kinachoandikwa subscribe ili uwe member wa familia hii. Popote ninapopost utaweza kuona. Sasa leo nataka kujibu swali moja ambalo mmekuwa mnaniuliza kila mara, either kwenye blog au kwenye Instagram au kwenye Facebook page au hata kwenye Twitter. Swali moja limekuwa linakuja sana sana sana. Swali hilo ni lipi basi? Wengi mmekuwa mnaniuliza jinsi gani mtu anaweza kuanzisha blog yake, kuikuza na kuifanya ikawa popular kama ilivyo Missie Popular. Sasa leo nataka niongelee vitu viwili. Nitaongelea kwanza blog, cha pili nitaongelea vlog. Yes. Tuanze, vyote actually vinaendana pamoja. Basi kwa kutumia Missie Popular blog na kwa kutumia channel yangu ya YouTube ya Missie Popular, maanisha YouTube vlog, unawezaje basi kuanzisha ya kwako ukaikuza na ikaweza kuwa popular kama ilivyokuwa ya kwangu? Kuna step kuu tatu tu ninaweza kukupa leo. Ya kwanza, tafuta sababu ya kwa nini unataka kuianzisha blog yako au vlog yako. Namaanisha tafuta topic unataka kuiandikia. Kama ni blog, unajua unataka kuandika, unataka kutoa ujumbe gani? Unataka kufikia watu gani? Ukishapata ile theme, kama mimi nilivyokaa nikafikiria nikasema nataka kuwafikia watu ambao wanapenda kujua mambo ya fashion, mambo ya burudani, lifestyle kwa ujumla. Ndipo nikaanzisha Missie Popular blog. Sasa angalia wewe, je, unataka kuanzisha blog ya mapishi au unataka kuanzisha blog ambao kila siku unaongelea swala labda la watoto, afya ya watoto, au unataka kuanzisha blog kuongelea technology, labda simu mpya, kamera mpya, sijui kompyuta mpya, vitu vya mbalimbali. Angalia, tafuta kwanza ile topic ya kwanza. Ukishapata topic ambayo unajua uko vizuri sana na unaweza kuiandikia. Cha pili, fungua blog. Blog ziko bure kabisa. Ingia kwenye Google wakati wowote, andika blogger.com. Ukishaipata itakuambia uingize akaunti yako ile ya Gmail. Ukishaingiza unaweza ukafungua blog wakati wowote kwa kutumia sasa jina utakalolichagua wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama blog yako ni ya mapishi, unaweza ukasema mapishi.blogspot.com au unaweza ukachagua jina lolote unalolipenda wewe. Ukishachagua jina, ukafungua blog yako ambayo ni free kwenye Blogger au kwenye WordPress, anza kuandika. Kwa hiyo wewe post yako ya kwanza iandike kama unataka kuandikia leo napika kuhusiana na pilau, waelekeze watu jinsi gani ya kupika pilau, weka picha. Ukishamaliza tumia wale marafiki walio karibu yako. Hiyo ni sehemu sasa ya tatu, kusambaza ujumbe ili watu waifahamu blog yako. Unaweza ukafanyaje? Cha kwanza, anza na wale waliokuzunguka. Anza na dada, kaka, rafiki, baba, mama, yoyote yule ambaye anatumia mtandao. Mtumie link ya blog yako. Wao wakishasoma, kama unachokiandika kweli kiko interesting, watakisambaza kwa wengine. Pili, wewe uko kwenye YouTube, uko kwenye Facebook, uko kwenye Twitter, uko kwenye Instagram, posti kuhusiana na ile blog yako. Kama ni kwenye Instagram, weka picha ambayo inahusiana na ile topic unayoongelea, alafu waambie watu waende kwenye kuangalia blog yako kwa kuweka link pale. Vile vile kwenye YouTube, ongea video wakati wa kurekodi, unaweza kujirekodi hata na simu. Weka, waambie watu kwamba naongelea hiki na hiki na hiki, alafu ile link watumie watu wengine wataona. Na vile vile kwenye Facebook iweke ile link pamoja na Twitter. Wale wote waliokuzunguka katika mitandao hii, hao ndo client wako wa kwanza, hao ndo wasomaji wako wa kwanza. Kwa hiyo hizo ni sehemu tatu ambazo ni aina tatu ya namna ya kuweza kufungua blog na kuikuza. Cha kwanza nimesema tafuta topic. Cha pili, andika. Anza sasa, usisubiri. Na cha tatu, sambaza ile link kwa kupitia marafiki zako waliokuzunguka, ndugu jamaa na marafiki. Na ukishaanza hapo, kukua ni rahisi sana. Cha msingi, hakikisha kama umejiwekea ratiba kwamba kila siku na posti kitu kimoja au kila kwa wiki na posti vitu viwili, fanya hivyo hivyo kila wakati ili wasomaji wako wazoee kwamba kila siku nitapata story mpya au kila baada ya wiki mbili nitapata story mpya kuhusiana na jambo fulani. Consistency matters. Ni hilo tu. Ukishaanza hapo, ukishakuwa, utakuja na wewe utaongea Kutupa tipu mpya. Je, ni kipi kimefanikiwa kwako, kipi hakijafanikiwa, ili na wengine hata sisi Wakongwe lakini tunaweza tukajifunza kimoja kiwili tatu cha kukuza vile vile tunachokifanya. Kama umeipenda hapo chini click ile dole la kusema umependa. Kama hujapenda click ile dole la kusema hujapenda. Niachie comment hapo kitu gani unadhani naweza nikakiendeleza, kitu gani niongeze, kitu gani nipunguze, ili tuweze kukua kwa pamoja. Kabla hujaondoka usisahau kusubscribe hapo chini, subscribe, bonyeza hiyo ili uwe mwanafamilia. Mpaka kesho kutwa, kesho kutwa. Ni mimi Missie Popular. Ciao.